Sheikh, swali langu ni kuhusu jambo ambalo kwamba lipo katika miji yetu mingi. Swali lenyewe ni kwamba kuna watu ambao kwamba tumekuwa nao ama tumekulia nao na ni mashia, na kuna jambo ambalo kwamba linafanyika juu yao kuhusu swala zima la kuchanganya swala. Wanachanganya dhuhuri na alasri na maghrib na isha, na unakuta wamekuja na shubha ambazo kwamba au dalili ambazo kwamba zipo kwenye Qur'an na hadithi. Dalili ya kwanza wakitegemea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, mpaka mwisho wa aya katika Suratul Isra. Na dalili ya pili wanayotegemea kuhusu kuchanganya kwao sala ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya swala dhuhuri na al-asr na maghrib na isha min ghairi khawfin wala matar. Kisha watu wakamuuliza Ibn Abbas, kwa nini Mtume alifanya hivi? Akasema kwa sababu yani wasipate dheni tabu umati wake. Sasa hizi ndio hoja mbili ambazo kwamba mashia wanazitumia katika shubha zao katika masala ya kuchanganya swala. Kwa hivyo shekhe, naomba utuelimishe katika hili na utufafanulie zaidi. Jazakallahu khairan.
Japo haliko katika mada yetu, lakini ameuliza akisema tulikuwa na ndugu zetu walikuwa ni katika Waislamu ama ni Ahli Sunna, mara wamekuwa Mashia na sasa wanatanganya swala na wanatoa hoja wakisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitanganya kwa hadithi iliyokuwa katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, na vile vile wakitegemea aya inayosema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl. Kwa hivyo wanaoswali kwa wakati wao kama kwamba wanawaambia nyinyi mko katika makosa, sawa sawa ni kuswali jamu, uchukue dhuhuri uswali na alasiri na magharibi uswali na isha. Na ni hadithi kwa katika Sahih Muslim na ni aya kwa Qur'ani. Lakini sisi ni Shi'atu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na twasema mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda yoyote yule. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, simamisha swala wakati wa jua malat ila jihati algharb, yani jua likianguka upande wa magharibi kidogo, likiwa katikati ya mbingu, likianguka upande wa magharibi kidogo, simamisha swala. Ina maana sasa imeingia wakati wa swala gani? Adhuhuri. Wakati wa adhuhuri ni